Kwanza hakuna ubambikiaji wa bili.
Ndiyo.
Hakuna ubambikiaji wa bili kwa sababu kwa sasa usomaji wa dira za maji umekuwa ni shirikishi. Na umekuwa ni shirikishi kwa sababu kila msoma mita anapokwenda kumsomea mteja mita yake, jambo la kwanza ambalo mteja anashirikishwa, hata kama msoma mita amefika nyumbani kwako hakukukuta, ni lazima mtu mmoja kwenye hiyo nyumba ambaye namba yake ndio inayotumika kufanya mawasiliano kati ya KUWASA na hiyo kaya atapata ujumbe unaomjulisha kuwa msoma mita amesoma mita yenu leo. Kwa mfano, imetoka mwezi uliopita ilikuwa 12 na mwezi huu iko 15. Kwa hiyo matumizi ni uniti 3. Hakiki kabla hatujaandaa ankara. Kumekuwepo huku nyuma na sitofahamu za kwamba msoma mita amesoma mita saa ngapi na kwa nini hapa nyumbani kuna watu msoma mita hakuonekana.
Ndio. Inategemea kama ile nyumba ni ya wapangaji, mwenye nyumba hayupo na alisajili ni mwenye nyumba.
Sahihi, hayupo. Sahihi,
Kwa kuna ile yeye atakavyoenda kusoma, wapangaji labda hawapo kwa wakati huo, message ametumiwa mwenye nyumba.
sahihi kabisa, mwenye nyumba sahihi kabisa,
Kwa hiyo wapangaji wanakuwa hawapo na uhakika pale unakuwa ni mdogo na hautokei.
ni mdogo. Ni kweli. Nichukue fursa hii kwanza kuwaambia wenye nyumba ambao hawajabadilisha taarifa za simu kuwapa wale wanaoishi, kwa sababu kuna wakati mwingine mwenye nyumba anasema hapana, nataka taarifa zinazohusiana na mambo ya KUWASA nizipate mimi mwenyewe.
Ndio.
Sasa tuwaambie wenye nyumba, mnapopata zile taarifa mzitume kwa wale wanaokaa kwenye hizo nyumba, kwa sababu ni kweli kunakuwa na changamoto wakati mwingine kuna changamoto za kibinadamu zinaweza zikajitokeza. Msoma mita badala ya kuweka mbili akaweka tatu. Ndio maana ya essence ya zile message, ili umtumie mtu aliyekuwepo nyumbani ahakiki, na akisha hakiki atupe taarifa KUWASA, turekebishe yale makosa ya kiusomaji kabla hatujaandaa ankara ya mwisho.
Naam.
Kwa hiyo ni waase na kuwasihi wale wenye nyumba ambao wameweka namba zao za simu kwenye database yetu, ikiwezekana kama wao wako bize sana, basi zile namba zibadilishwe ziwekwe za watu wanaoishi kwenye hizo nyumba. Hili ni jambo ambalo nimependa kulisisitiza kwa sababu ni kweli limekuwa likituletea malalamiko mengi, na kuna wakati hata ankara zinapotumwa wenye nyumba wanabaki na zile ankara na hawawatumii wapangaji. Sasa unakuta umetumiwa ankara tarehe 31 let's say, au tarehe 1, umekaa na ankara mpaka tarehe 15. Watu wetu wamepita wanagundua kwamba hii ankara imeendelea kuwepo hapa, alafu nyinyi hamna taarifa. Sasa kunakuwa na sitofahamu, nyinyi ankara mmetumiwa, lakini anayo baba mwenye nyumba.